Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Jeshi la Polisi nchini limesema uchaguzi mkuu wa mwaka huu utafanyika kwa amani na utakuwa wa mfano kwa mataifa mengine. Akizungumza na waandishi wa habari katika kikao kazi kati ya Jeshi la Polisi na wadau wa habari kilichoandaliwa na Taasisi ya Vyombo vya Habari Kusini mwa Afrika tawi la Tanzania Misa-Tan mjini Morogoro, msemaji wa Jeshi la Polisi David Misime amesema hadi sasa hakuna viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu, hali ni shwari kabisa. Hakuna viashiria vyovyote vile ambavyo ni vikubwa ambavyo tunaweza kusema kwamba vinahatarisha uchaguzi wetu. Hali ni shwari, polisi tumejiandaa vizuri sana kuhakikisha kwamba, kwa sababu sisi tunasema uchaguzi wetu wa mwaka huu utakuwa ni wa mfano wa amani, utulivu na usalama kuliko miaka mingine yote, na naamini hata nchi nyingine zitakuja kujifunza kwetu kwa kipindi hiki.
Pia msemaji huyo wa Jeshi la Polisi amesema jeshi hilo litaendelea kuenzi ushirikiano wa karibu na waandishi wa habari, lakini aliwataka waandishi nao kufuata sheria na taratibu katika kutimiza majukumu yao.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi, kwanza niwaambie kwamba wao ni watu muhimu sana, ni wadau wetu ndani ya jeshi la polisi. Katika jeshi la polisi tunashirikiana nao vizuri, na katika ushirikiano huo ndio unaohakikisha kwamba tunaijenga nchi yetu Tanzania. Sasa ninachopenda kuwaambia tu kwamba ni muhimu wazingatie yale maadili ya uandishi wa habari, lakini pia wazingatie sheria, kanuni na taratibu za nchi, lakini pia wazingatie kwamba hakuna aliye juu ya sheria. Wao wenyewe wakishirikiana na wadau wengine kwa kiasi kikubwa, kwa ushirikiano ambao ni ule wa dhati, tunaamini kwamba uchaguzi wetu utaenda kuwa wa amani, utulivu na usalama, kwa sababu wao kalamu zao wakizitumia vizuri kwa kusema yale ya ukweli, yale inayoonyesha uzalendo na utaifa wetu, yale ambao wanaotaka kwamba kuonyesha nchi yetu au kuisaidia nchi yetu kumaliza uchaguzi salama ili tuendelee na shughuli zetu za kimaendeleo salama, watatusaidia sana. Lakini pia nawataka tuwaambie kwamba mahusiano yetu yataendelea kudumishwa, sio wakati huu tu wa kipindi cha uchaguzi, kwa sababu hata ukiangalia siku za nyuma mahusiano yetu na waandishi wa habari, vyombo vya habari ni mzuri sana ukilinganisha na maeneo mengine au ukilinganisha na huko nyuma tulikotoka. Kwa hiyo tunataka haya mahusiano haya tufanye kazi kwa pamoja kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, kwa kuzingatia miiko ya kazi zetu, kwa kuheshimu majukumu ya mtu mwingine, kwa kuheshimu majukumu na mipaka ya watu wengine. Kila mmoja akitambua hivyo, basi uchaguzi wetu utaenda kuwa wa amani, utulivu na usalama.
Naye mwenyekiti wa Misa-Tan Salome Kitomali amesema lengo la kikao kazi hicho ni kutafuta majawabu ya mambo mbalimbali ambayo huwa yanajitokeza katika kipindi cha uchaguzi kati ya polisi na waandishi wa habari.
Tumekutana hapa na Jeshi la Polisi kwa lengo la kuimarisha uhusiano baina ya waandishi wa habari na polisi. Tumekuwa tukitegemeana siku nyingi. Tunategemeana kwa maana ya kwamba polisi ni chanzo cha habari katika habari zetu mbalimbali tunazoandika, lakini na wao wanatutegemea tufikishe taarifa hizo kwa umma. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu ambapo wiki ijayo kampeni zitaanza. Sasa ni lazima tuwe na mazungumzo ya kuimarisha uhusiano wetu ili kuondoa matukio mbalimbali ambayo huko nyuma yamewahi kujitokeza ya waandishi wa habari kunyang'anywa vifaa vya kazi kama kamera zao, notebook wanazotumia kukusanyia taarifa na vinasa sauti mbalimbali. Haya yote na wakati mwingine hata kupigwa kwa waandishi wa habari na matukio mengine ambayo ni mabaya kabisa ambayo yamewahi kutokea. Sasa tumeona kabla ya kwenda kwenye hatua hii ni vizuri tukawa na mazungumzo, tukakubaliana ili taarifa hizi ziende mpaka ngazi za chini kabisa za polisi wale ambao wanakwenda sasa kutekeleza. Tulianza na mazungumzo na mkuu wa jeshi la polisi la Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro, tukazungumza na baadaye tukaamua kwa pamoja tuwe na kikao kama hiki ambacho kitaleta wadau wote pamoja. Tukakusanya wadau kutoka sekta ya habari, lakini kutoka maeneo mbalimbali ambao ni wadau muhimu katika kipindi hiki kama Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa pamoja hapa tumezungumza, lakini zaidi tumeomba tuwe na kamati maalum ya itakayotuleta pamoja, itakayotatua changamoto ambazo zitajitokeza katika kipindi hiki. Na uhusiano huu hatuuzungumzii katika kipindi hiki tu, bali tunataka uhusiano huu uendelevu hata baada ya uchaguzi, kwa sababu lengo letu sote tunajenga nchi yetu na wakati huo tunataka kuhabarisha umma. Changamoto kubwa huwa inajitokeza pale ambako labda pametokea labda vurugu, labda wafuasi wa chama A au chama B wanafanya jambo fulani na kumetokea labda na maandamano. Pale sasa wote mnajumuishwa, wale waandishi wa habari na wale ambao waandamanaji. Ingawa waandishi wa habari bado tunafundishwa kuchukua hatua kwamba maisha yetu yana thamani kuliko habari unayoitafuta, lakini bado tunaomba jeshi la polisi kututambua. Na sisi pale Misa-Tan tunasema kwamba wamiliki wa vyombo vya habari wahakikishe watumishi wao, wafanyakazi kwenye vyombo vya habari wanaokwenda kwenye hii mikutano na kampeni mbalimbali wanakuwa na mavazi maalum. Tunakuwa na majaketi ya kututambua kwamba umeandikwa press. Hiyo ni namna pekee ya kukutambua, kwa sababu kama unavyoona wakati mwingine vurugu zikitokea, polisi anaangalia usalama wake na wakati huo anaangalia usalama wa wale watu na mali zao. Sasa ili tutambulike kirahisi ni kuwa na mavazi. Kwa hiyo waandishi wa habari, pamoja na kuomba huu uhusiano uboreke, tunapaswa na sisi tutimize wajibu wetu. Tusijione kwamba sisi labda tuko juu ya sheria. Utii wa sheria bila shuruti ni muhimu.
Musa Juma ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Arusha, anaweka wazi mapendekezo yao ambayo waandishi wanatamani polisi wayafanyie kazi ili kuwawezesha kufanya kazi zao za uandishi kwa usalama zaidi.
Mimi naitwa Musa Juma, ni makamu mwenyekiti wa Arusha Press Club. Sisi kama wadau wa habari au wanahabari tumetoa mapendekezo kwa jeshi la polisi ili tuweze kufanya kazi vizuri katika uchaguzi. Kwanza tumeomba jeshi la polisi liache vitendo vya kutunyanyasa wakati wa uchaguzi. Labda ikitokea matatizo yoyote, basi wasiliane na vyombo vyetu kuweza kutatua. Tumependekeza vile vile jeshi la polisi litambue kutenga maeneo maalum ya wanahabari wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni, upigaji kura na baada ya matokeo, ili kuepusha vurugu ambazo sio lazima. Lakini vile vile tumesema sisi kama wanahabari tutajitahidi tuwe na mavazi maalum wakati wa uchaguzi, ili at least tuweze kutambulika na iwe rahisi kwa jeshi la polisi kutupa msaada wowote. Kwa ujumla tumefurahia mahusiano mazuri baina ya jeshi la polisi na wanahabari. Sasa tunaomba kuelekea uchaguzi basi haya mahusiano yaimarishwe ili kila mmoja wetu aweze kufanya kazi kwa uhuru na kwa uwazi na tuepushe migogoro ambayo isiyokuwa ya lazima. Na kikubwa zaidi tumeomba inapotokea tukio lolote katika kipindi cha uchaguzi, basi ndugu zetu wa polisi wao wanatupa taarifa kwa haraka zaidi ili kuepuka upotoshaji ambao unaweza kufanyika.
Lakini kuna baadhi ya madhara ambayo tunakuwa tunayapata kama waandishi wa habari kutokana na baadhi ya mambo ambayo tunayafanya aidha kwa kukiuka sheria au kwa kutojua nini hasa ambacho kilitakiwa kifanyike katika eneo la tukio au katika eneo husika. Nini hasa ambacho unaweza kushauri waandishi wa habari?
Ni kweli kwamba kuna baadhi yetu tumekuwa tukipata madhara mbalimbali wakati wa uchaguzi kwa kujua sheria au kutojua sheria. Ni muhimu tu sisi tuzingatie maadili yetu ya kazi, tuepuke kuwa washabiki wa vyama fulani vya kisiasa, tuepuke kutumika na baadhi ya wagombea, tufanye kazi kwa haki, kila upande tuutendee haki. Kama unavyofahamu kwamba mwandishi wa habari hutakiwi kuwa uegemee upande wowote, na ile kuegemea upande huu na upande huu ndio imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro sisi wanahabari wakati wa uchaguzi.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.